Shomari Salum Kapombe ameanza na Ibrahim Ajib. Kapombe ingiza cross nzuri sana ndani, Francis Kahata. Namna hiyo ndicho ambacho anakifanya Kahata Francis. Ni kama alisikia hivi kwamba dakika 21 zimekwenda bila bila, kaona hata wacha ni yake moja hapa, na bado anaendelea kuwa kwenye vichwa vya habari vya kikosi cha Simba, iwe kwenye wakati mzuri. Suleiman Matola anakuwa mkali kidogo uwanjani licha ya kwamba tayari timu imepata bao. Cross nzuri sana ya Shomari Salum Kapombe, Kahata Francis akajitwisha kichwa kama ambavyo alifanya katika mchezo wa kombe la FA, akiamua matokeo ya mwisho ya Simba kwenda kusonga mbele. Ndicho ambacho anakifanya hapa, akitengeneza njia. Imekuwa nzuri kwake na imekuwa nzuri kwa Simba. Sven van der Broek, kazi ya George Makanga. Luka Kikoti, bado nafasi, wanaandika bao Namungo FC na wanarejea tena mchezoni. Bigirimana Blaise, kile ambacho alikuwa kikitafuta hatimaye amekifanya. Aga aga, angalia Beno David Kakolanya, jambo limekuwa ngumu. Aha. Sangula linapigwa huko kwenye brass band ya Namungo nje kusindikiza ushindi huo. Ilikuwa mwanzo kwa jaribio la George Makanga, na hii ikatengenezwa na Lucas Kikoti. Mpira ukaenda moja kwa moja ndani na hatimaye anafikisha pasi ya tatu ya goli, yeye mwenyewe akiwa na mabao matatu. Lucas Kikoti, Bigirimana Blaise akiingia kwenye vichwa vya habari vya Namungo. 1-1. Alikaa kwenye nafasi nzuri sana Kikoti, na lile ndio eneo ambalo mshambuliaji anapaswa kusimama. Meddie Kagere, safari Simba imekwama. Hassan Dilunga geukia ndani, HD Hassan Dilunga, Thunderbolt, angalia ile. Nurdin Balora mwenyewe alikagua akaona hata si size yangu, si sehemu ambayo anaweza kwenda, na Hassan Dilunga anachukua ushujaa wa Simba. Mashabiki wakiwa wamenyanyuka tayari, Simba wamesogea tena mbele. MK14 alifanya setup kwa Hassan Dilunga ambaye aligeuka tu mbele ya Lucas Kikoti. Drive in ya kwanza, ya pili kachia kombora kali nje ya 18, nyavu zikawa zinatabasamu namna hii. Nurdin Balora haamini, Hassan Dilunga anashangilia na Simba wamerudi kwenye kuongoza 2. Bigirimana Blaise na Reliant Lusajo. Luka Kikoti, Lucas Kikoti, na si Kikoti cha Dar es Salaam, hiki ni cha Lindi Ruangwa. Fantastic finish. Simba mutaambia nini Luka Kikoti? Beno David Kakolanya anaokota nyoya, haamini, lakini nyavu inatikisika namna hiyo. Shabiki wa Namungo akiwa anajaza nje. Super, super, super finish. Bigirimana Blaise kwa Reliant Lusajo ndiko ambako kulikuwa na hesabu zake. Lucas Kikoti akahesabu 1 2, akaambiwa kwenye 1 na 2 ni mimi DJ Kikoti. Ndivyo ambavyo ameweka kambani, kisawazisha kile ambacho amekifanya Hassan Dilunga katika bao la pili la Simba. Sasa mzani mfawazo, Jonas Mkude, Sharafuddin kwa MK14. Hatimaye, hatimaye, Bull Striker Terminator Cyborg macho ya paka amerejea tena. Florentina Zabron, setup nzuri sana ambayo ameifanya Sharafuddin, anatembea kibaba sana. Angalia ambacho amekifanya. Pasi ikianza kwa Jonas Mkude, kapigwa pasi na Jonas, eneo ambalo alikuwa amesimama MK14. Haya, Jonas Mkude, pasi ilianzia kwake Sharafuddin wakati anapiga pasi, ni dhahiri MK14 alikopokea mpira alikuwa amezidi.